Mtu mmoja akasema Gigy amezidi na Diamond pia na makosa kwa sababu kila show zake Gigy huwa dash dash na Diamond asemi kitu. Mwingine akasema huyu afungiwe maisha na fine mliompa ni ndogo, walau milioni 20. Hatari kweli, hapo ataheshimu kuvaa. Huyu mwingine akasema afungiwe maisha huyu mdangaji, arudi kwao Mbeya Kalime. Huyu mwingine akasema mitano tena mpaka mzee Dudu la Yuyu ahudumiwe. Huyu mwingine akasema swa swa swa, hiyo ndo dawa yenu, mnaacha wasanii wa kike wazuri mnawachukua dash dash, sitaweza kusoma hilo neno. Huyu mwingine akasema aisee, nakubali mti mzuri haukosi mawe, pole Wasafi TV na pole sana Diamond. Huyu mwingine akasema nilipoiona tu ile show yake nikaikumbuka Basata, afa akaweka emoji za kucheka akasema nilichokiwaza ndo kilichotokea, ila Gigy umewapa shoti wenzio mama da. Huyu mwingine akasema yote mapito tu yatapita, ha ha ha. E bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hizo ni comment ambazo zimeweza kuruka kupitia katika chanzo cha taarifa ambacho kimeweza kutoa taarifa ya kwamba Wasafi TV, Wasafi Media kwa ujumla wameweza kufungiwa na shirika au na mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania kutokana na ukiukwaji wa baadhi ya taratibu na sheria za utangazaji. Kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba huu ni mwendelezo wa Wasafi kuweza kufungiwa, si mara ya kwanza. Wasafi wamekuwa wakifungiwa mara kwa mara na ilishawahi kutokea siku ambayo wamefungiwa kwa sababu ya mtu mzima Baba Levo, kutokana kwamba aliweza kusema sentensi fulani hivi ambazo sio nzuri. Wakati Wasafi wakiendelea kuwa na majonzi, watu wanaendelea kuenjoy ngoma kali kutoka kwa wasanii tofauti tofauti wa muziki wa Bongo Flava akiwemo Harmonize. Nitaweza kusogeza na taarifa zote, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kundondeshea maoni yako kwenye comment section, lakini kulike na kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Ebana, issue nyingi kuhusiana na Harmonize zinazidi kuenda poa kabisa, huku Wasafi FM na Wasafi TV wakizidi kulia na ili pigo ambalo limeweza kuwakuta. Bana, tuanze na Boomplay. Kwenye upande wa Boomplay, Harmonize ameweza kufikisha jumla ya streams milioni 10, yani jumla ya streams milioni 10 Harmonize ameweza kuzifikisha kupitia katika mtandao wa Boomplay, kitu ambacho si cha kawaida. Bana, tunaweza tukampigia makofi hapa tuliposhika smartphone, tukampigia makofi Harmonize kwa sababu si kitu kidogo, kutokana kwamba wasanii wengi wamekuwa kihaso, lakini kufikisha streams, jumla ya streams milioni 10 kwenye mtandao wa Boomplay si kitu cha kawaida kabisa, ni kitu ambacho kinastahili pongezi. Lakini hivyo hivyo tukiendelea kubaki kwenye Boomplay, mtu mzima Harmonize wameweza kumtumia kama cover kwenye tangazo lao la playlist ya Bongo Flava kuonesha ni jinsi gani ambavyo msanii Harmonize ana ushawishi mkubwa this time around, mpaka Boomplay wamemweka kwenye cover ya playlist ambayo wameiandaa na tayari ipo inapatikana kwenye Boomplay na kumweka yeye kama icon artist, kitu ambacho si kidogo kabisa. Unaweza ukakichukulia kama ni swala dogo, kwa nini hajawekwa Young Lunya, kwa nini hajawekwa Marioo, lakini wameweza kumuona Harmonize kama ni mmoja kati ya wasanii ambao wana ushawishi this time around, na wakimweka kwenye cover la playlist yao ambayo wameiandaa na tayari iko YouTube, playlist ya Bongo Flava, huenda ikakiki na kitu hicho. Kondegang kama Kondegang kupitia katika ukurasa wao wa Instagram wamekiona ni bonge la dili na wameweza kuliposti, na Elly Media kwa ujumla tunazidi kumpongeza Harmonize pamoja na timu yake nzima kwa hizi hatua ambazo amekuwa akizifanya. Tunazidi kwenda, huo ni upande wa pili wa Harmonize, huku Wasafi wakiwa wanaendelea kulia na matatizo ambayo yameweza kuwakumba. Inabidi ifahamike kwenye Audiomack ngoma ya Wapo ya Harmonize tayari imefikisha streams 100,000, jumla ya streams 100,000, kitu ambacho si cha kawaida. Na ngoma hii inabidi ufahamu kabisa kwamba iliproduciwa na B-Boy Beats kupitia katika studio za Harmonize ambazo zinafahamika kama Beta Sound, ambazo mwanzoni alianza anafanya kazi jamaa ambaye anafahamika kama Bonga, lakini this time around wanafanya kazi ma producer tofauti tofauti, akiwemo B-Boy Beats, akiwemo Antanation na maproducer tofauti tofauti. This time around kwenye upande wa Audiomack, Harmonize na ngoma yake ya Wapo amefikisha streams 100,000, kitu ambacho si kidogo kabisa, na inabidi uendelee kufahamu kabisa kwamba Harmonize anazidi ku break internet na issue zake tofauti tofauti ambazo amekuwa akizifanya. Kabla sija kufikisha kwenye issue nyingine ya Harmonize ambayo inazidi kwenda poa kabisa, inabidi ufahamu kabisa kwamba msanii Sarkodie all the way from Ghana ameweza kuposti picha yake akiwa na Harmonize kipindi akiwa studio, na akaweza kuandika caption ambayo inasomeka hivi: Sarkodie plus Harmonize TZ, akawa ameweka emoji ya tembo, akasema Konde Gang for everybody. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha watu wengi hiyo tweet ya mtu mzima Sarkodie, na akawa ameandika magic made, kitu ambacho si cha kawaida kuonyesha kwamba yeye pamoja na Harmonize wakiwa kule nchini Ghana wameweza kutengeneza bonge la track. Let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen, tuone je mtu mzima Sarkodie all the way from Ghana na Harmonize kwa mara ya pili wanarudi studio kuweza kutengeneza mkito mkali kama ambao waliutengeneza kwa mara ya kwanza. Ikumbukwe Harmonize sio mara ya kwanza kuweza kuandaa ngoma na mtu mzima Sarkodie all the way from Ghana. Ikumbukwe mwaka 2017 aliwahi kuandaa ngoma ambayo inafahamika kama DM Chick ambayo walimshirikisha mtu mzima Sarkodie, moja kati ya marapa bora kutokea Afrika, na ngoma hiyo iliweza kufanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba this time around ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kama Wapo kwenye mtandao wa YouTube inazidi kukimbiza. Inakimbiza vipi? Mpaka nazama mitamboni, ngoma hii imetazamwa na watu milioni 1.4. Nazungumzia audio kwa sababu video bado haijatoka. Audio hii imesikilizwa kupitia YouTube na watu milioni 1.4, lakini imemaliza siku 5 katika mtandao huo, imepata likes 41,000, imepata dislike 2500, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2.21, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Lakini hivyo hivyo inabidi ufahamu kwamba Harmonize bado hajaachia video ya ngoma hii, lakini moja kati ya ngoma ambazo zinaipa competition ya ngoma hii ya Harmonize ya Wapo ni ngoma ya Lavalava pamoja na Diamond Platnumz, ngoma ambayo inafahamika kama Bado Sana, ngoma ambayo imekaa namba on trending, lakini ina viewers milioni 1. Imemaliza siku 3 katika mtandao wa YouTube, imepata likes 28,000, imepata dislike 1700, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Lavalava ambayo ina subscribers 803,000. Na kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba this time around game la muziki wa Bongo Flava limekuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo watu wameamua ku pull up their socks na kila kitu this time around kinaweza kwenda poa kabisa, kutokana kwamba wasanii wengi wamezidi kuachia mangoma na mangoma yanafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kwa niaba ya Media na wafanyakazi wa Elly Media, tunawatakia wapenzi wa muziki utazamaji mwema na ushabiki mwema, kutokana kwamba Watanzania ni watu wenye upendo ndio dhara. Nategemea na maoni yako, utaweza kunidondoshia maoni yako kwenye comment section, lakini ku like, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukishaweka maoni yako kwenye comment section, tunakujibu muda huo. Na ukiona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza. Ukishayabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na kisha kuwa colorless itakuja alama ya kengele, utaibonyeza, na hiyo itakuhakikishia kwamba ushajihakikishia kupata infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Boom shakara.